Kijani imeletwa kwenu na Airtel Money.
Ila tukopo tunakutana katika ukumbi mmoja Manyara pale CCM Tandale. Ya tukio lilonifanya mimi nisisahau, ambalo hadi kesho nikilifikiria waga nacheka sana. Sisi tuliwekewa mipaka, tuliambiwa tusiende ng'ambo na ng'ambo asije nyumbani kwetu, yani kwa kuimba. Kwa sasa mimi kuna siku nilijisumu, nikopo nimejisahau, si nilijitoa akili, akaniita Dogo Dula Six Bullet, akaniambia Manfongo na kualika katika shughuli ya mwanangu na mtoa 40. Nikamwambia sawa. Hiyo ilikuwa 2013. Kweli nikaenda kule Mabibo. Baada ya kufika kule sasa nilijisahau, sasa tayari nishavuka ule nani ile barabara, nipo upande wa kule ndo tushaingia hadi banda. Tupo katika mziki ndo nakumbuka, sisi watoto wa Tandale tumeambiwa tusije huku. Sasa mbona mimi nimekuja huku tena? Afu Dula naye, Dula bwana umenitengenezea mazingira gani? Ambia usijali Fongo. Hivi ndo unakuwa una nani unajirekebisha kwa wadau wako, wanakuwa wanajua kabisa kwamba wewe sio mtu wa miausho miausho. Nikamwambia basi sawa. Sasa umefikia hatua muda kupanda mimi jukwani niende nikaimbe. Wauni wote wananitamani, huyu mtoto si ndio huyo alikuwa anaongea maneno ya kishujaa kule kwao, si ndio huyu? Sasa akaanza kunisomea kesi. Yaani huyu hapa aondoki hivi hivi, nashangaa huyu kaja kavua kofia, huyu kaja kachukua cheni, huyu kaja kavua viatu, hadi napanda jukwani nipo pekupeku na kisinglendi. Umeona bwana? Alafu nilipoanza kuimba, yani naimba huku mwenyewe, yani unajua ukiwa unaimba ukiwa una mood kidogo unakopo unachangamka. Sasa naimba naona kama vile nikishuka pale watu watanichukua waondoke na mimi vile. Yani roho ikawa sasa pale hata hamu ya kuimba sina. Sasa mara kidogo akatokea watoto pa sasa hivi amefariki huyu anaitwa Chabange. Akapanda jukwani wakachomoa mapanga na kwambia naimba huku mapanga ananolewa juu ya kichwa. Huku kashika panga na kule kashika panga wanapalaza katika kichwa changu. Kwe kwe, yani kama wananoa juu ya kichwa changu. Yani hata hamu ya kuimba nikawa sina. Wakaniambia sasa wewe kesi yako utaimba kuanzia hii mida saa 7 usiku mpaka alfajiri. Mimi nikajua labda masiara. Kila nikiimba nikiwaambia nimemaliza wananiambia bado. Kuna nyimbo gani hajaimba wanahitaji. Kipindi kile nilikuwa na nyimbo nyingi sana ambazo sasa hivi watu wengi sana hawazijui, ila wanazijua watu wa mtaani kwa sababu ilikopo muziki wetu haupigwi katika redio wala media zozote kusupport kipindi kile. Kwa hiyo wakaniambia, "Oh, bado nyimbo gani? Oh, bado haimba nani asopenda." Jamani, mbona nimeimba? Hajaimba wewe cheza reggae twister. Huyu hajaimba nimerudi. Si kila mtu anachagua nyimbo yake. Haya, ukiambiwa wimbe unaimba, napigwa bapa pap. Jamani. Haya naimba, DJ achia biti huko unanichelewesha. Naimba, nakuja kutamaki, nimekuja kuimba hadi alfajiri, wakina mama wanatoka wanaanza kupika vitumbua kweupe kabisa. Lakini mimi bado nimeshikishwa maiki. Yaani hadi wengine wanaenda kulala, hadi mwenye mziki anasema jamani, mimi nataka nirudishe mziki tofauti na makubaliano tulikuwa tumekubaliana. Ndo anasema sasa leo umetumikia kifungo chako. Kuanzia leo utakuja kuimba huku sehemu yoyote imba. Mtu akikuzingua njoo tuite sisi wanao. Kwa kweli hicho kitu sitaweza kukisahau katika maisha yangu hadi kesho.
Watu wameshika maiki baba.
Wakampokonya maiki. Hatari. Anakwambia buleti.
Eh?
Mwanangu mmoja anaitwa Buleti.
Dula nani buleti? Sio bullet.
Sio bullet, yani buleti, maiki.
Buleti baba. Alikwambia siku ile nani Sholo. Alikwambia we kuna wale wanachanganyaga hala na hello bwana ehe. Hala na nini?
Mbona sasa hala na hello. Yaani hapo wenyewe pia yupo nje ya reli hapo anakwambia hala na hello. Mbona hello?
So yes, huo ni mmoja kati ya msala ambao Manfongo anasema alishawahi kutana nao na hawezi kuja kusahau. Msala fulani hivyo wa kiuswazi uswazi, lakini ndo kitu kilichomkuta, watu wanapiga tu mapanga kwenye nanilia kichwani.
Sasa mimi nakubali sana lifestyle zao wanaitwa Singeli. Yaani hata wanavyoongea vile.
Au sio? Maisha halisi ya mtaa.
Yaani kwamba sio tu mtu unaongea tu sijui bana sijui akachukua microphone wakamwambia sijui akachukua maiki.
Ai baba. Microphone wapi? Ni maiki.
Yaani wenyewe yani wanakandamiza.
Maiki baba. So thanks kwa Airtel wamesimamia mchongo mzima wa cha kijani. Airtel wanazidi kuboresha maisha ya wananchi. Sasa hivi unaambiwa kutuma pesa na kutoa pesa ni bila gharama za tozo kwa kiwango kisichozidi shilingi 29,999. Airtel Money unalipa tozo kwa niaba ya mteja ambaye atatoa pesa kwa wakala wa Airtel Money au mteja ambaye atatuma pesa kwa mteja wa Airtel. So hamia Airtel Money okoa gharama za tozo. Airtel Money ni haraka, salama, bila mipaka and of course the smartphone network baba.
Airtel. Hatari baba.
Ni of course hiyo.
Bana ni nzuri hiyo.